Wakati huo huo, TBC iliweza kushuhudia harakati za maandalizi ya sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein zinazoendelea katika uwanja wa Amani mjini Unguja.
Sherehe hizo za kuapishwa kwa Dr. Shein zinatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi kwa mujibu wa ratiba ya serikali. Tupate taarifa kamili.
Iliweza kushuhudia harakati za maandalizi ya sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Dr. Ali Mohamed Shein zikiendelea katika uwanja huu wa Amani mjini Unguja, huku vikosi vya ulinzi na usalama vikijinoa kwa kuandaa gwaride maalum la heshima la kumwapisha rais mteule, sambamba na maandalizi mengine yakiendelea kufanyika katika hali ya amani na utulivu. Sherehe hizo za kuapishwa kwa Dr. Shein zinataraji kufanyika siku ya Alhamisi kwa mujibu wa ratiba ya serikali. Wakati huo huo, katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi, uenezi wa Ride Bakari Jabu amesema kuwa ushindi wa CCM umeonyesha wazi kuwa wananchi wa Zanzibar bado wana imani kubwa na uongozi wa CCM kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya chama hicho.
Ushindi huo aliopata Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein haukuja hivi hivi, bali umetokana na juhudi na mashirikiano ya pamoja baina ya viongozi waliokuwepo, wanachama wa CCM na jumuiya zake katika ngazi mbalimbali za Unguja na Pemba.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.